Hakuna maeneo mapya ya kiuchumi yanayoweza kuvuta, kuattract watumishi vijana wanaomaliza kwenye elimu mbalimbali. Watu wa Moshi ni mashahidi. Hii miaka ya nyuma Moshi ilikuwa ina viwanda kibao. Kilimanjaro ilikuwa na kiwanda cha magunia, mnakikumbuka? Kulikuwa kuna Coffee Curing hapa Moshi, kulikuwa kuna Kibomech na viwanda vingine chungu nzima viliajiri watu kwa maelfu. Leo tunaagiza kila kitu kutoka China, kila kitu tunaagiza. Sindano za kushonea tunaagiza, nyuzi tunaagiza, nguo tunaagiza. Asante mama. Toothpick tunaagiza. Alafu hatujiulizi haya mamilioni ya vijana tunawazalisha nchi hii wanakwenda kuajiriwa na nani? Tunapoagiza mali kutoka Kenya, maana yake ni kwamba tunawapa ajira vijana wa Kenya. Ukipita maduka ya Tanzania leo hapa Moshi, 80% ya bidhaa zinazouzwa kwenye maduka ya Kilimanjaro na Arusha zote zinatoka Kenya. Uongo kweli? Why? Watu ni soko. Ukiwa taifa lenye watu wengi, faida yako ya kwanza ni idadi ya watu wako. Hiyo ni idadi ya uchumi, ni idadi ya soko. Angalia vichwa vyote hivi leo vitakula, leo vitakunywa, vitavaa, vitalala. Hii ni biashara, ni soko. Tumepata uhuru wa nchi hii, tuna watu milioni 9,600,000. Leo tuna watu milioni 64. Tanzania tunaagiza mafuta ya kula kutoka nje. 90% ya mafuta yanayotumika Tanzania yanaagizwa kutoka nje kwa fedha za kigeni. Hii tuna akili matope kweli kweli. Ni nini kinachozuia kuweka sera za makusudi za kuhakikisha mafuta ya kupika yanazalishwa na viwanda vinavyojengwa nchi hii? Kilimanjaro angejenga kiwanda cha mafuta kwa sababu watu wanakula mafuta. Arusha angejenga kiwanda. Mwanza, kila wilaya ina uwezo wa kujenga kiwanda cha mafuta tukatoa ajira kwa watu wetu. Why? Kwa nini serikali haisimamii mambo haya? Hii nchi inakuwa ni mahali pa kulundika mali na bidhaa tena za bei nafuu na daraja la chini kutoka China, India, Vietnam na maeneo mengine. Kwa sababu serikali yetu haina mkakati huo. Halmashauri zote za wilaya, wakati sisi Chadema tunaongoza halmashauri hizi, tulitaka turuhusiwe sera zetu za kuweka viwanda vidogo vidogo kwenye kila halmashauri, serikali kuu ikapinga. Soma walikuwa na kiwanda kinaitwa Mutex. Dar es Salaam walikuwa na viwanda viwili vikubwa, kimoja kinaitwa Urafiki Textile, kingine kinaitwa Sungura Tex. Morogoro walikuwa na kiwanda wanakiita Polytex, kinatumia pamba ya Mtanzania, kinasindika pamba, kinatengeneza nyuzi, kinatengeneza nguo. Watu wanauziwa vitenge, watu wanauziwa kanga, watu wanauziwa vitambaa vinashona uniform za watoto wa shule, uniform za askari. Leo nchi ni mtumba kwa kwenda mbele. Tumeshindwa kugeuza watu wetu soko la kiuchumi. Tumeshindwa kuwa na sera za uchumi zitakazonyanyua maisha ya watu wetu. Ndiyo, wako wanaoagiza bidhaa kutoka nje wanatengeneza fedha, lakini wangeweza kutengeneza fedha zaidi kama wangejenga viwanda vya ndani zaidi kuweza kulisha soko la nyumbani. Soko la Tanzania leo limekuwa ni shamba la bibi. Wakenya wanatupa, Waarabu wanatupa ndani, Wachina wanatupa. Tunanyanyua vitu vya wenzetu kwa soko letu la ndani. Hatujaweza kugeuza idadi ya wananchi milioni 64 kuwa mtaji wa maendeleo kwa ajili ya taifa hili.
Taifa hili sio maskini, taifa hili lina kila kitu. Wizi, rushwa, uzembe, upendeleo na ufujaji wa mali za umma.
Lazima tuwe wakali. Tunaiunga mkono Chadema kwa sababu ya sera. Mimi nimesoma sera za Chadema, nimesoma nazielewa, ndio maana ninasimama hapa. Vinginevyo mimi nisingesimama hapa, ningekuwa kule na kutupia mikuki tu. Ndivyo nilivyo. Chadema ndiyo tumaini pekee, na lazima mwana Chadema na viongozi wote wa Chadema mjue hili.